Okay, ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa movie ambayo tunaenda kuitazama, movie inaanzia maeneo ya hospitalini. Hapa tunakutana na bidada ambaye anaitwa Janet, yuko na bidada mwingine ambaye anaitwa Rebecca. Rebecca ni mtoto mdogo, Janet ni huyo mdada mkubwa. Sasa upande wa pili tunakutana na gari ambayo inaendeshwa na mshikaji ambaye imeonekana ametoka kwenye mishemishe zake baada ya kuwa amehangaika huku na kule kwa sababu wamesema mwanaume kula kwa jasho. Sasa baada ya kuwa ameshuka kwenye gari, anapokea simu, anaambiwa kwamba fika hospitalini mara moja, kuna mgonjwa inabidi uje kumuona. Mwamba ilibidi apande haraka haraka kwenye gari ili aweze kurudi kule hospitalini ambapo ameelekezwa kwa ajili ya kwenda kumuona mgonjwa huyo anaumwa nini. Sasa upande wa pili huku Janet pamoja na Rebecca wako wanafarijiana kwamba usijali, mama yako atakuwa sawa, lakini inaonekana mwamba ambaye anaitwa Jocelyn naye akawa amefika pale, anamwambia vipi shemeji yangu, mbona unanipigia simu? Sema hapana, nisikilize. Huyu kumbuka ni mwanamke wako. Akasema mwanamke wangu huyo nilizaa naye tu kwa sababu tu emergency ilitokea. Huyo sio mwanamke wangu, wewe elewa. Sema hapana. Sasa ghafla pale Nesa kama ametokea pale akamwambia msikujali, ngoja kuna kitu akihudumia. Sasa Janet ilibidi aingie haraka haraka baada ya kuwa ameambiwa hivyo. Sasa hapa tutakutana daktari yuko anampima, anaangalia kwamba je, mgonjwa hali yake inaendeleaje. Wanakuambia bidada pamoja Janet pamoja na Rebecca roho zipo juu juu kwa sababu ni ndugu wa damu kama unavyojua. Sasa daktari mnongoneza nesi akamwambia kwamba huyu bidada hatupo naye tena katika dunia hii. Wanakuambia Janet alipaniki kinoma noma. Rebecca naye ndio hivyo, uso ulikunjamaa kwa sababu amempoteza mama yake. Kwambia Janet alimkumbatia. Mwamba katika Jocelyn naye alishangaa kwa sababu ni taarifa ghafla. Unajua kifo kikitokea bwana, hata kama ulikuwa unamchukia utajisikia vibaya. Sasa mwamba ilibidi amchukue Rebecca pamoja na Janet waende naye nyumbani. Anamwambia kwamba sasa kwa sababu mama yake ameondoka, inabidi uende kuishi na Rebecca kwa sababu mimi siwezi kwenda kuishi naye. Kumbuka mimi nina mke. Lakini mwamba naye anaambiwa kwamba nisikilize, mimi siwezi kwenda kuishi na damu yako. Wewe inabidi mchukue mtoto wako Rebecca uende kuishi naye kwa sababu mama yake ndio hivyo ameshaaga dunia. Rebecca alikuwa amepumzika zake, Janet ilibidi ashuke kwenye gari na kumbeba aweze kumweka ndani. Mwamba anaendelea kupanic kwa sababu hapa alizaa tu na bidada huyo ambaye ameaga dunia, lakini Rebecca ni damu yake kweli kweli. Mwamba anapaniki. Sasa yuko zake huko nyumbani, yuko na mshikaji ambaye ni rafiki yake, anamuelekeza kwamba mama yake na Rebecca amefariki. Yani ni taarifa ambayo kidogo imenishtua. Sema kweli? Sema ndio hivyo. Sasa sijui itakuwaje kuhusu mtoto wangu. Sasa siku ile ikata, mwamba yuko zake nyumbani, amepoa zake na mke wake ambaye anaitwa Anita, anamwambia kwamba nisikilize, mimi nipata taarifa kuhusu mtoto wangu, inabidi mlete nyumbani. Lakini wanakuambia Anita alipaniki, akasema haiwezekani. Sasa mwamba ilibidi aendelee kumbembeleza, anamwambia Anita nisikilize, mama yake ameaga dunia na wewe ndio mtu ambaye unaweza kuchukua nafasi ya kuwa mama yake uweze kumlea. Ile ni damu yangu, siwezi kuiacha kuitelekeza. Kama wengi tunavyojua damu ni nzito kuliko maji. Lakini Anita alikataa kata kabisa, akamwambia sitaki kumlete humu ndani. Sasa Anita alichokifanya ni kwenda kwa rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Nora, anamwambia kwamba yani mume wangu ananiambia anataka kumleta mtoto wake ambaye alizaa na mwanamke huko nje. Hicho kitu mimi sitakubaliana nacho na siwezi kabisa kukubali. Lakini rafiki yake anamwambia kwamba Anita, ile ni damu. Sasa Anita nyakati za usiku zimefika jioni jioni ile, anaandaa chakula anaweka pale, anamuita, Jocelyn, sema naam. Mambo anafika pale anashangaa. Sema mbona kama vile kuna mabadiliko? Wewe vipi chakula chako kiko wapi? Sema hapana, mimi sijisikii kula, nimeshakula. Anita kama ondoka zake na kumwacha mwamba ambaye Jocelyn anashangaa. Sasa mbona mwanamke amebadilika namna hii? Mwamba anawaza kwamba je, sababu ni ile. Sasa inafika nyakati za usiku, kama unavyojua mwanaume lazima apate sukari ya moyo. Sasa anamwambia Anita, hebu nipatie basi. Lakini Anita anagoma goma kata kata, kwambia haiwezekani. Wewe si umeniambia unaita mwanamke, unaita mtoto wako ambao ulizaa naye mwanamke huko nje, nenda kafaidi huko huko. Sasa mshikaji yuko zake ofisini, bidada ambaye Janet ilibidi amfuate kule ofisini, amwambie kwamba vipi kuhusu mtoto wako? Mimi nataka kusafiri kutoka nchini humu, nataka niende zangu Marekani. Je, kuhusu Rebecca inakuwaje? Inabidi umchukue uweze kumlea naye. Lakini mshikaji naye anagomba akasema inawezekanaje? Kwa sababu mwanamke ambaye anaishi naye ameshakataa, huwezi kuishi naye. Lakini bidada ambaye Janet amwambia wewe utajua, ile ni damu yako, kipindi utaitelekeza, mimi naenda zangu Marekani, fanya kesho uje kumchukua mtoto wako uweze kuishi naye. Sasa mama ndo kabisa anazidi kuchanganyikiwa. Alipofika nyumbani akamwambia bidada mtoto Aneti kwamba mimi nataka kumleta mtoto wangu. Sasa Aneti alisimama pale akamwambia unanichukuliaje? Kwa sababu unaona mimi ni mpole. Akampiga kibao. Mama anashangaa, sema Mungu wangu. Aneti ndio umefikia huko? Sema nakuchukia. Yaani mwana mtoto ambaye umezaa nao unasema mlete humu ndani. Haiwezekani kabisa. Wewe wakumleta ndani utakufanya kitu kibaya. Mama anashangaa. Unajua ikifika paka point hii mwanaume ameshaamua maamuzi ambayo anatamani yeye kwamba anaamini ni maamuzi sahihi. Sasa siku ile ilikata, bidada ambaye anaitwa Janet pamoja na Rebecca kwa nyumbani, anamwambia kwamba babako anakuja kukuchukua aende kukulea, kwa hiyo hata usijali, babako atakupenda, atakulea katika mazingira mazuri. Na mama katika Jocelyn naye kuchukua time akawa amefika pale, akamwambia kwamba Janet nimekuja kumchukua mtoto wangu ambaye anaitwa Rebecca, kwa hiyo wewe naomba tuende nyumbani.
na naahidi kwamba nitamlinda. Mwamba ilibidi asimame pale na kuchukua mabegi kwa ajili ya kwenda naye kule nyumbani, lakini kumbuka bidada Anita hajakubaliana nayo hiyo hali. Mwamba anatoka nje ili aweze kwenda naye, na hapa inaonekana mshikaji yuko naye kwenye gari, lakini mtoto inaonekana hana furaha kabisa kwa sababu hana imani na baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa amekaa muda mrefu hajaja kumuona. Leo hii mama yake amefariki, leo ndo amejifanya kwamba mmoja kumthamini. Kumbuka damu ni nzito, hata kama imetokea emergency umemtoa mtu mimba, hebu jaribu kwenda kumwangalia, tunza damu yako. Sasa wanafika nyumbani na hapa Anita naye ndo anatoka hapo, anashangaa, sema ha, nini tena? Huyu naye ni nani? Akasema, tumemleta mtoto wa mchepuko wako huko nje. Unanichukuliaje? Akasema, hapana Anita, hii ni damu yangu. Akasema, pumbavu kabisa, sitaki kuongea na wewe. Sasa maneno yale kidogo alimpeleka vibaya bidada ambaye anaitwa Rebecca, kama ametoka kukimbia, lakini babake ilibidi amfuate na kuweza kumpoza, akamwambia, nisikilize mwanangu, mimi ndo baba yako, inabidi unisikilize. Achana maneno ya Anita, huyo ni mwanamke tu, mimi ndo baba yako, inabidi wewe unishike mimi na mimi nitakushika wewe, na niamini. Sema umenielewa? Sema okay sawa. Baada ya kumbembeleza akawa amemkumbatia namna hiyo, amempa maneno mazuri, Rebecca akawa amekubali kurudi ndani kwa ajili ya kwenda kuishi. Sasa Mwamba ilibidi aingie chumbani akiwa na hasira kweli kweli kumfuata Anita, anamwambia vipi, unaongeaje na maneno yako kwa mtoto yule? Yule ni mtoto wangu, na wewe kama hutaki mimi na wewe tutakofishana. Kidi Anita anakuambia mimi ndio mwanamke wa hii nyumba, huwezi kuniletea mwanamke ambaye umezaa naye huko na mwanamke yeyote ambaye simjui, na unaniambia amefariki. Amefariki kwa sababu gani? Kwa hiyo hapa inaonekana ndoa kabisa inaenda kutokuelewana kwa sababu ya mtoto huyo, na Mwamba anashangaa, anasema mwanamke gani huyu? Sasa nyakati za asubuhi zinafika, wanakuambia Anita anaenda kumwamsha Rebecca, anamwambia hey, wewe unalala mpaka saa hizi? Hebu amka. Kwa hiyo unasubiri mimi nikufanyie usafi, si ndio hivyo? Hebu amka ufanye usafi. Unakwambia mtoto ni mdogo sana, lakini Anita namna anavyomtreat as if kama vile ni mtoto mkubwa, anampeleka kule huku sehemu ya kupikia, kwa maana jikoni, anamwambia hebu fanya usafi. Unaifanya nani kufanyia usafi? Fanya usafi, upike mwenyewe ule. Unanielewa? Nakwambia Anita anamkoromea, anamwambia unafanya hivi, anamuendesha kama vile ni mtoto mkubwa, lakini kumbe ni mtoto mdogo. Lakini haya yote anafanya kwa sababu ya wivu, kwa sababu labda hana mtoto. Sasa hapa tunarudi upande wa pili, huku Nora baada ya kuwa amefika pale anakutana na Anita. Anita anamwambia kwamba nimekuja kupima kipimo cha HIV. Sema kwa nini Anita? Akasema usijali basi njoo, kwa sababu mimi ni daktari nitakupima. Upande wa pili baba pamoja na bidada kutoka Rebecca wanafurahi. Baba anajitahidi kumweka katika mstari kwa sababu alikuwa amekaa muda mrefu bila kuona naye, kwa hiyo anajaribu kumcomfort, kumweka sawa. Sasa upande wa pili Anita huku ameshachukua kipimo, anakuambia na haki noma noma, lakini wanamwambia kwamba kwa nini umeamua kufanya hivi? Kwani hujiamini? Mbona unamwambia? Sema hapana, mimi simwamini. Yaani yule mwanamke ananiambia mwanaume kama ameleta mtoto ambaye amezaa naye huko nje. Kwanza yule mwanamke simwamini. Sasa time kidogo ndio hivyo, Nesa akawa ameleta vipimo. Baada ya kuleta majibu pale, anamwambia majibu haya hapa. Anasema sasa ndio usome uniambie. Anakwambia joto lipo juu juu kama unavyojua. Ikifika hapa sasa, Nora baada ya kusoma kidogo alistuka, na Anita ilibidi asimame pale akanyakua karatasi akaisoma. Sasa kilichotokea, alidondoka chini kwa sababu inaonekana majibu sio mazuri. Na hapa baada ya time kidogo inaonekana amezunduka, ndio anamfuata anamwambia vipi, kitu gani kilitokea? Hebu niambie Nora, sio kweli, sio kweli Nora. Sasa ukishasikia hivyo ujue kimeshaumana. Hapa Anita amepaniki kinoma noma, kishaambiwa wewe ni positive, ujue kimeshaumana. Sasa Anita anafika nyumbani anamkuta Rebecca amekaa na babake, anamwambia wewe ndio mpumbavu kabisa, wewe ndio jini, wewe ndio kila kitu umesababisha haya. Sasa babake anashangaa, anasema vipi, mbona umebadilika hivi? Anasema hii nitakwambia nitakufanya kitu kibaya. Amepaniki kinoma noma. Akamwambia nisikilize Anita, ukija kumgusa Rebecca nitakufanya kitu kibaya. Sasa mambo ilibidi atoke nje kumpigia simu bidamu kuna Nora ambaye ni nurse, akamwambia vipi, kuna nini? Mbona ametoka kule hospitali amepanika? Akasema hapana shida tu, wewe jaribu umweke vizuri, ongee naye, yuko vizuri, tunajua labda ni changamoto nyingine. Sasa mama anashangaa, Nora ameenda hospitalini kufanya nini? Na kwa nini? Sasa mama ilibidi aingie chumbani, anamkuta Nora, anamkuta Anita. Anasema vipi, umeenda hospitali kufanya nini? Sema hapana, nimeongea na Nora, kuna vitu ameniambia kwa sababu kama hajakwambia chochote. Anasema hapana, hajaniambia chochote. Sasa Nora ndo hivyo ameshatunza siri ya bidada kwa Anita. Nyakati za asubuhi kama kawaida, bidada kwa Rebecca anaamka asubuhi, anafanya usafi nyumba kubwa, mtoto wa miaka zaidi ya miaka 6 anafanya usafi wa nyumba nzima. Sasa inafika wakati anapumzika, lakini bidada kwa Anita anafika hapa anakuambia ndio nini hiki? Kwa hiyo umefanya usafi umemaliza? Anasema hapana, nimepumzika tu kidogo, nitaenda kufanya usafi. Anasema ha, unaniambia unapumzika? Hakuna kupumzika, endelea kufanya kazi. Unakwambia mtoto huyu anapelekeshwa kama vile ni mfanyakazi wa ndani. Sasa nyakati za usiku kama kawaida, mambo akija hospitalini anahitaji kupata sukari ya roho, lakini bidada ambaye anaitwa Anita anakata kata kabisa. Nakwambia haiwezekani na siwezi kabisa. Hasa hapa anaingia bafuni, anawaza kwamba mimi nitaanzaje kumpa kitu wakati mimi mwenyewe ni positive. Na mambo anafika pale kwa ajili ya kugonga mlango na anaamini kwamba kuna shida ambayo inamkuta Anita. Anita anawaza ni positive, je, aweze kulala na mwamba ambaye anaitwa Jocelyn, aweze kumpa HIV au asiendelee?
Kitu gani ambacho nakushauri, comment, like pamoja kusubscribe ili tuweze kujua Anita atakubali kumpa mwamba ambaye anaitwa Jocelyn sukari ya roho au ataendelea kumficha hivi na hivi. Lakini pia tuweze kujua Rebecca ataendelea kuteseka katika ndoa hii na kitu ambacho kitafata tuweze kujua nani atakuwa mshindi katika mzigo huu. Dondosha comment hapo chini, utakumetisha kinoma noma. Mimi ni Brad King, bye bye. Na